Ndoto tano, unapoota hizi ndoto zinakuzungumzia kuwa maisha yako iko hatarini. Kuna mtu anachunguza maisha yako, anakupeleleza. Unahitaji kuwa makini na kuweza kumwomba Mungu sana, maana kuna adui wanakuchunguza wakuangamize. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaona ndege anakuangalia. Ndege kama bundi ama hata wakati mwingine tai, japo kuwa tai sio kwa kiwango kikubwa, sio ndege mbaya, ila unapoona ndege kama bundi ama ndege yote yule ambaye anakuangalia, lakini unapata kwamba kwenye ndoto unahisi msisimuko, unahisi hii sio jambo la kawaida. Basi ndoto hiyo sio nzuri, inakuashiria ama inakuzungumzia kwamba kuna mtu anakuchunguza, anakupeleleza, anataka kudhuru maisha yako kwa ubaya. Unaweza ukasoma kitabu cha Maombolezo ya Yeremia 3:52. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota ndege ya vita ikiwa inaruka ama inapaa kwenye nyumba yako, juu ya nyumba yako, ama umesimama mahali unaona zinapita juu yako, sio nzuri. Kuna mtu anakuspy, kuna mtu anakutarget, kuna mtu anakupeleleza, anataka kukushambulia. Ndoto ya tatu ni kumwona paka. Unamwona paka huyu mkubwa anakuangalia, macho yako na yake ikipatana, unahisi sio paka wa kawaida. Sasa kwenye ndoto hii nakuzungumzia kwamba kuna mtu anakuchunguza, kuna mtu anakupeleleza. Unahitaji kuwa mwangalifu na kumwomba Mungu sana. Usichukulie kwa kawaida ama kwa wepesi, maana ni hatari. Ndoto ya nne ni ndoto ambayo unamuona mtu na picha yako ama unamuona mtu na simu yako. Anaweza kawa ni mtu unayemfahamu ama mtu usiyemfahamu. Ana picha yako ama ana simu yako, basi sio nzuri. Huyu mtu anakuchunguza. Kuna mtu anakutarget, kuna mtu anakufuatilia, anakupeleleza, kuna mtu ambaye anapanga kushambulia maisha yako. Kwa lugha nyingine kwamba maisha yako iko hatarini. Alafu ndoto ya mwisho, ndoto ya tano ni ndoto ile unaona unaendesha gari ama upo kwenye gari, lakini kuna gari nyingine inakufuata nyuma kwa uangalifu sana. Unaona kuna gari inakufuata nyuma, basi kuwa mwangalifu, maana ndoto hiyo inakuzungumzia kuna mtu anakupeleleza, kuna mtu anakuchunguza. Mwana wa Mungu, unahitaji kuinuka na kuomba Mungu kwa sababu maisha yako iko hatarini. Unaweza ukasoma Zaburi 50.